Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa wana wa Mungu, niwakaribisheni tena katika tafakari yetu ya leo, siku ya Jumatatu, wiki ya 12, kipindi hiki cha kawaida cha mwaka, na kadi ya liturujia yetu tunasoma yale masomo ya mwaka ule wa kwanza, na somo letu hili la kwanza linatoka katika kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 9. Na injili yetu ya leo ni kadri ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ile ya 7 mstari ule wa kwanza hadi ule wa 5. Wapendwa wana wa Mungu, kadri ya masomo ya leo tutafakari neno hili: imani ya kweli ndiyo msingi wa ufahamu wote. Wapendwa wana wa Mungu, maisha ya kawaida kabisa tunapoishi zaidi ya mtu mmoja hujengwa katika kuaminiana. Kitendo cha kuaminiana ni matokeo ya imani tuliyo nayo juu ya yule au wale tunaoishi nao. Mfano, ninaposafiri na kuingia duka lolote au hoteli yoyote na kununua kwa mfano maji, ninayo imani maji yale ni salama. Kitu cha kwanza kabisa ni imani niliyo nayo. Hatua ya pili ni ufahamu kama tokeo la imani ile, yaani ninapokuwa salama au kutokuwa salama baada ya kunywa maji yale. Hatua hii ndiyo tunayoiita ufahamu wa jambo lile. Abrahamu ni mfano thabiti wa imani ya kweli. Abrahamu ukiwa umri umeenda yapata miaka 75, anapata ujumbe wa kutoka mazingira aliyoyazoea na kwenda asipokujua. Na maandiko yanatuambia Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Mwanzo sura ile ya 12 mstari wa kwanza. Hebu fikiri inavyokuwa vigumu kuondoka mazingira tunayoyajua na kwenda mazingira tunayoyajua, inavyokuwa vigumu. Pili, Abrahamu anaondoka na mali zake zote kwenda katika nchi ya ahadi asiyoijua, bali kwa kuonyeshwa kuwa ni nchi ya Kanaani. Maandiko yanatuambia Abrahamu akamchukua Sarai mkewe na Lutu mwana wa nduguye na vitu vyao vyote walivyokuwa wamejipatia na hao watu waliowapata huko Harani, wakatoka ili kwenda nchi ya Kanaani, nao wakaingia katika nchi ya Kanaani. Mwanzo sura ya 12 mstari wa 5. Hili ni tendo la ujasiri sana kwa binadamu kufanya. Abrahamu anaishinda hofu ya sintofahamu ya kesho asiyoijua. Ingawa Abrahamu anaahidiwa kubarikiwa na kupata ulinzi wa kutosha, jambo hili si rahisi kuliamini kwa kirahisi. Maandiko yanatuambia, nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Mwanzo ile sura ya 12 mstari wa 3. Unaona, Abrahamu anakuwa ndio lango la baraka kwa watu wote na mataifa yote. Tunapokuwa salama zaidi kwa mazingira tunayoyajua, maanake tunakuwa salama zaidi kwa mazingira tunayoyajua kuliko yale tusiyoyajua. Hapa ndipo penye ugumu wa binadamu kufanya maamuzi ya kina kuhusu maisha yake. Abrahamu anashinda mtihani huu mgumu. Ni kweli isiyotia shaka kwamba kwa binadamu hakuna mtihani mgumu kama kufanya maamuzi msingi ya maisha yake.
yaani kuacha njia aliyoizoea na kuanza njia nyingine, au kuacha maisha aliyoyazoea na kuanza maisha mapya na mazingira mapya. Injili ya leo kadri tulivyoisoma mwinjili Mathayo sura ya 7 mstari wa kwanza hadi wa 5 inaongelea kwa undani juu ya kutoa hukumu. Jambo la msingi kabisa kulifahamu, Yesu hapingi utoaji wa hukumu ulio haki na kweli. Tatizo ni pale tunapowahukumu wengine pasipo haki na kweli. Na jambo la pili ni hili, hukumu tunayoitoa kipimo chake kiwe kweli iliyo ndani mwetu. Hatua hii inaturudisha kwenye imani thabiti ya kile tukifanyacho, yaani tutoapo hukumu. Imani hii asili na chanzo chake ni Mungu mwenyewe kwetu kama zawadi, na pili, imani ni tunda la neema na upendo wa Mungu. Hivyo tufanyapo hukumu yoyote, Mungu anapaswa kusimama katika tendo hilo, yaani haki na kweli. Hatupaswi kuweka hisia zetu za kibinadamu katika kuhukumu iliyo haki. Haki lazima itendeke kama ilivyo. Hata pamoja na haki kutendeka kama ilivyo, upendo wa Mungu lazima utawale. Lengo lisiwe kumpoteza yule anayehukumiwa kwa haki, bali lengo liwe kumpata. Ndio nimesema hapa, upendo lazima utangulie pia. Hii ndiyo maana ya maneno haya ya Yesu: msihukumu, msije mkahukumiwa ninyi. Kwa kuwa hukumu ile mhukumuyo ndiye mtakayohukumiwa, na kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Sasa katika hukumu na kipimo, hukumu iwe ya kweli na haki, kipimo kile sasa iwe zaidi kumpata yule unayemhukumu. Kwa hiyo hapa ni upendo zaidi, hapa ni upendo zaidi. Hukumu iwe ya haki kweli na kipimo kiwe upendo, yaani kumpata yule aliyepotoka. Hukumu ya kifo haina nafasi katika maana halisi ya mafundisho ya Yesu. Narudia, hukumu ya kifo haina nafasi katika maana halisi ya mafundisho ya Yesu. Na sababu ni hii: hukumu iwe ya haki kweli na kipimo kiwe upendo, yaani kumpata yule aliyepotoka. Hukumu hiyo isibebwe na hisia za chuki wala kulipiza kisasi, na wala isiwe kwa kumpendezesha binadamu. Maandiko yanatuambia, basi mbona wakitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako, na boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe huiangalii? Mathayo sura 7 mstari wa 3. Hukumu tuitoayo ibebwe na nguvu ya kimaadili tuliyonayo. Tusipolifanya hili, hukumu yetu itakuwa ya kinafiki kabisa mbele ya jamii na mbaya zaidi mbele ya Mungu. Yesu anasema, mnafiki wewe, itoe kwanza ile boriti katika jicho lako mwenyewe, ndipo utakapoona vema kukitoa kile kibanzi katika jicho la ndugu yako. Mathayo ile sura 7 mstari wa 5. Vibanzi vyetu ni mapungufu yetu tuliyo nayo. Mara zote tujitahidi kuyasafisha na kuachana na mapungufu hayo, ili hukumu tuitoayo kwa wenzetu ibebwe na nguvu ya kimaadili tuliyo nayo. Tumsifu Yesu Kristo. Basi mbona wakitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako, na boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe huiangalii? Mathayo ile sura 7 mstari wa 3. Tuombe. E Yesu, nipe neema na ujasiri wa kutenda iliyo haki na kweli katika pendo lako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu yangu, ni kutakia siku njema, lakini share habari hii, like, subscribe na comment, na zaidi tusiache kuumega mkate pamoja. Asante.